Wewe ulikuwa unataka zawadi gani?
Acha nifanye kazi yenu, alafu nitaambia zawadi nayoitaka.
Rahma! Rahma! Subiri mara moja. Samahani Rahma. Sijajua kwa unaendea wapi. Uko unaenda wapi?
Naenda kwa rafiki yangu.
Sawa. Ila kikubwa zaidi nilichokuwa nimekusimamishia hapa ni kutaka kuomba msamaha kwa ile kauli ambayo nimeizungumza leo, kwa sababu sio kauli ambayo nimeizungumza labda nimeipenda ama nimezungumza labda nimefikiria nikwambie, ila nimejikuta tu limetoka tu ile neno.
Unajua mimi sipendi mtu anikere. Haswa haswa kwenye hichi kipindi cha mitihani. Lakini sawa, nimeshakusamehe.
Vipi kuhusu ile jibu langu sasa? Kwa sababu siku zinakwenda Rahma, na kama swala la mitihani nadhani ndio mpo katika kipindi cha mwishoni ya mitihani hiki. Naona kimya.
Wait, I will give you a feedback. But for now, you see that location? Don't give us the support to communicate. I tell you next day or next time. And kuna jua sana, si unaliona?
Ni kweli naliona, ila mimi ndo kama hivyo Rahma. Kwanza nimefurahi kwa sababu umeweza kunisamehe, ila pia kingine namba usinipotezee basi.
Sawa, kwa sasa hivi acha mimi niwahi nikamwangalia rafiki yangu, maana ameniambia anaumwa.
Sawa basi.
Hii ndiyo hadithi ya Ngole, damu na machozi kwenye mgongo wake. Anatembea gizani kutafuta mwanga, labda mwanga uko ndani yake. Ngole, Ngole, usizime sauti moyoni.
Sema ujue nini mwanangu Tony? Nimekaa nimefikiria mwanangu, hivi vimchongo vidogo vidogo vinaleta ruzi hapo. Si umenielewa? Kwa hiyo nimekaa mwanangu, nimetuliza ndonga yangu, nimepita pita mtaani hapa, si unajua mimi kitambo kuna time ago mwenyewe unaelewa. Si unajua zile pale kuna mjumba nimeuona. Si unajua huo mjumba huo wa kitambo ninavyokuambia. Huo mzee alivyohama pale kaacha mali kibao. Si unajua wazee wa kale vitu vya zamani vile pale vile vina
Wewe mwanangu nani? Wao wazee wa kitambo wameasu ujue. Na maisha ya kweli wanatafuta kweli, hawachekeshi.
jua yani vinakuwa vile vya mali kibao, si unajua pesa nyingi tunakuwa tunapata hivi vitu vidogo tunapata hela ya kula tu mwanangu, si unajua zile. Kwa cha kufanya hapa mwanangu, twende tukasobone ule mjengo vizuri, tukishausobona vizuri, afu baadaye tunaingia tuna clear catch, maisha yetu yanakuwa tilitala.
Baridi, tembeza moshi kwanza.
Au unalifikiriaje hilo swala?
Poa zinaga. Una kikao mchongo sio mchongo mchongoma.
Babu?
Yeah.
Okay. Michongo yote si unajua nakupangilia michongo haina namna gani ngendembwe.
Yeah.
Mchongo umekaa tilita tilitala. Yaani mule nina uhakika tukisebenza mule tunaondoka na mali. Yaani maisha yetu ya namna gani haya? Tunakuwa yani ya kupita tunaangalia watu wadogo zetu ambao ile wanachipukia mwanangu. Chongo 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 wewe unalizika na maisha yako, tunaishi kidogo dogo tunachokipata tunakula tu ndugu yangu.
Baridi sio kesi. Sema nini? Ndonga limekolewa hapo nimepokea mafaili vile vile ujue, au sio bwana? Na misho zangu zile zile kikili nganga lani ubabe ubabe. Au sio? Cha kufanya tuchole tukausebenze huo mjengo.
Bali tuondoke tukausebenza baadaye tunaingia ile tilitala.
Au sio? Hizo hapo hizo.
Oya mwanangu Jiga. Oya nimekukubali kinoma mwanangu, nimekukubali kinoma, saluti saluti saluti. Ninavyokuambia mwanangu Jiga. Si nimekutana na yule mchumba. Kutana na yule mchumba na mazingira fulani wangu, nimemwambia kama vile ulivyonielekeza hapa ile somo ulilonipa mwanangu. Nimemwambia hey babe, forgive me. I'm so sorry. Wa mchumba kajielewa mwanangu namna gani, wa mchumba fresh, angelika kitu kimekaa poa mwanangu Jiga.
What? So you want to tell me that everything is alright? Yeah, that's so cool, man. I told you, zile slang zako zile ambazo ulimwambia mara kwanza zile ulikosea, god damn, be careful. Lakini ukifuata slang zangu mimi, mchumba chomoi, you see? Unajua kitu ambacho kijui, mwaka 1978 huko nilikuwa nominated kwenye tuzo za BET Awards. Nilishinda tuzo ya mwalimu bora wa kiume, god damn. Chris Brown, Drake, watu walikuwa like, what? This boy Jiga so cool, man. Muda huo Rihanna anapiga tu makofi. I love Jiga, I love Jiga, nampenda sana Jiga. Mimi napendwa.
Oya, mimi sikupingi mwanangu Jiga. Kutokana na vipengele ulivyonipa mwanangu na nikimeenda fresh mwanangu. Oya, mimi sikupingi kwa sababu Jiga umeenda nchi nyingi, Jiga umekaa na watu wengi kibao, umekaa na wazungu kina Lil Wayne, kina nani mwanangu na mafani, unajua sio? Kwa mimi sikupingi mwanangu Jiga hapa Jiga ninavyokuambia na hapa mwanangu. Inapata furaha kinoma mwanangu hata sile. Yaani pale uko na Jiga. Ah, Jiga wewe acha ninavyokuambia mwanangu yani.
Worry out, worry out, man. With Teacher Jiga everything is gonna be alright. Sasa mimi nataka nikupe kodi moja ambayo itakusaidia, yani utawangoa chumba kama wote. You know what I'm talking about? Don't you see me? Mimi nawangoa kwa sababu niko kivyangu. Sasa sikia, wewe inabidi ubadilishe muonekano, inabidi uvae upendeze, upige pesa yako moja kama 50 Cent. You know what I'm talking about? Alafu uone mimi ninavyotembea, inabidi ubadilike, ubadilishe mwendo, inabidi utembee ile, you know? Yeah, badilisha mwendo, tembea vizuri, afu mchumba mwenyewe chomoe.
Sasa mimi hapa sina muda kupoteza mwanangu Jiga. Acha sasa mimi hapa ninge zangu mtaani kwanza. Kwa jinsi nilivyokuwa na furaha mwanangu mchuma nikikutana naye sasa hivi na kitu kimeka fresh namna gani unajua zile. Wala sio poa mwanangu Jiga, acha nini.
No, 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 no. Listen, listen. One more thing. Nataka nikwambie, ukikutana na huyo manzi au vipi bwana? Inabidi umwambie kwamba hey babe, hug me. Hey babe, hug me. Maana yake ni kwamba hey baby, nikumbatie.
Oya mwanangu Jiga, mimi nimekusoma kila kitu kipo fresh. Mimi acha ningeeza kwanza hapa mtaani kwanza hapa afu mazingira fulani tutajua tutafanya vipi mwanangu. Oya Jiga, na bana furaha kinoma mwanangu na Oya Jiga, acha ninge mtaani mwanangu ile.
Alright man, worry out.
Tutasoma na muda mwingine au vipi?
It's gonna be alright man. Worry out. You got me your boy Teacher Jiga, nimeshinda tuzo za BET mwalimu bora mwaka 1970. I'm so cool.
Hii ndiyo hadithi ya Ngole, damu na machozi kwenye mgongo wake, anatembea gizani kutafuta mwanga.
Oya mlevi. Oya simama kwanza hapo. Simama hapo mshamba wewe. Oya unanikumbuka mwanangu?
Ah, wewe si ndio yule yule wa mkoba eh? Hapa ndo pa kujipatia hela. Aya, nikuibie si? Aliyekuibia anaitwa Tona Sela, ni kakaangu, yuko hapa hapa mjini. Hauna buku nikupeleka alipo, machimbo yake yote nayajua.
Sikize mlevi nikwambie mwanangu, buku sio tatizo. Mimi buku nakupa mazingira ya buku. Ila mimi nataka nimkamate tu na sasa nimshike ujue mwanangu. Na nikimkamata bla zako si ndugu yako uliosema nitachokimfanya mwanangu. Ah, mjini afya yangu hapa mjini hapa. Kichwa cha habari kila siku itakuwa mimi tunazungumziwa yani. Buku mwanangu. Buku ile hapa maana yetu mimi nakupa. Sema nakwambia kitu kimoja mlevi. Nakupa buku langu ile hapo umeliona ile. Sasa tuzunguke ni mkose huyo Tona. Alafu uone nini nitachokufanya mwanangu. Shika.
Ah, chemea hata hesabu ya.
Oh, usichambe tena, tondoke tena, hakuna muda wa kupoteza mwanetu, tuondoke.
Ngole alizaliwa kijiji kimechoka na vumbi, baba kalala kwa chupa, mama kaganda kwa uchungu, watoto wanacheka njaa, Shule ni
Vipi wifi, mbona umesimama hapa? Kwema?
Unavyoona mguu umetoka nyumbani kwako, ila sijakukuta.
Ni kweli nilitoka, nilienda kumsindikiza Changogo kwa sababu naye pia alikuja kunitembelea leo.
Nilikuja kwako kukuuliza, hivi kwa nini ulihama katika nyumba ambayo umejenga na kakaangu Mabonye, tena bila hata kunipa taarifa? Au ulizani sitojua?
Wifi, ni kweli sijakwambia, naomba unisamehe katika hilo. Lakini ni kipindi kile ambacho nimepata matatizo ya kujifungua na mwanangu akawa bahati mbaya akafariki. Niliamua tu kurudi nyumbani kwa ajili ya kujitibia. Lakini ningekwambia.
Sasa nisikilize. Kilichonileta nimefuata funguo ya nyumba ya kakaangu. Alafu wewe endelea kukaa kwenu.
Shikamoo.
Marahaba.
Shikamoo.
Marahaba. Sawa wifi, funguo siko nayo mimi, anayo Bwaga. Naomba nifanye naye mawasiliano ailete alafu nitakukabidhi.
Isizidi kesho. Jitahidi leo hii uwe ushanikabidhi funguo ya kakaangu.
Sawa, nitafanya hivyo.
Hii ndio hadithi ya Ngole, damu na machozi kwenye mgongo wake. Anatembea gizani kutafuta mwanga, lakini mwanga unamkataa. Ngole, Ngole anaimba kimya moyoni mwake, akisema kesho itakuwa sawa, lakini leo linambana. Kuna sauti za
We mtoto, mbona umejinamia hapa?
Na njaa.
Una njaa?
Ndiyo.
Kwenu wapi?
Sina kwetu.
Hauna kwenu?
Nilikuwa naishi na mama wa kambo, amenifukuza.
Na wazazi wako wako wapi?
Wamefariki.
Sawa, hebu nyanyuka hapo. Twende nyumbani kwangu hapo nikakupe chakula.
Hii ndiyo hadithi ya Ngole, damu na machozi kwenye mgongo wake. Anatembea gizani kutafuta mwanga, labda mwanga uko ndani yake. Ngole, Ngole, usizime sauti moyoni mwako, ukisema kesho itakuwa sawa, hata kama leo linakukataa.
Karibu nyumbani.
Acha nifanye kazi yenu, alafu nitaambia zawadi nayoitaka.
Ngole, Ngole, usizime sauti moyoni mwako, ukisema kesho itakuwa sawa, hata kama leo linakukataa.